Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV bwana, karibu kwenye Maisha na Mziki. Kama kawaida uko nami Arnold. Bwana, leo tumepata nafasi ya kuongea na legend brother ambaye anafanya vizuri kwenye industry ndani na nje ya kambi yetu, na ni mtu ambaye bado upo kwenye game na anaendelea kufanya vizuri. Sasa hizi mzee wangu,
Poa poa, vipi mzima?
Tunashukuru Mungu. Sijui mambo yanasemaje upande wako.
Nashukuru Mungu Bwana bless, tunakutana tena. Siku ya ngapi?
Nafikiria kama mara ya nne kama sikosei. Vizuri sana. Baada baada ya miaka mingi ndio leo tunafanikisha sasa.
Nibakie ndani. Yeah, yeah, nibakie ndani.
Okay, mzee wangu, unajua tulikuwa tumekupoteza tuseme hivyo, tulikuwa tumekumisi sana kwenye industry yetu.
Yeah,
Ni muda sasa ulikuwa umepotea, ila umerudi na video pamoja na audio.
yeah.
Ilikuwaje ukapata ile idea kurudi na video pamoja na audio ya Bamba Kope?
Yeah, unajua kitu ya kwanza mi nilifanya miaka mingi sana siko game na kufanya ile miaka mingi sana nilikuwa siko natosha manyimbo.
Yes. Yeah.
Kwa nilikuwa niko kimya, kuna watu wengine nao nafasi kufanya vya kufanya. E, après sasa tukisema acha turudie mu game. Tulikuwa tuko na maaudio za mingi ziko, lakini tukaona hapana, haitakuwa tena bien tukie mu game kisha tuingie na audio tu hiyo peke, haitakuwa na maana sana.
Yes.
Ndio maana tukajifunga funga. Jua challenge ya Bamba Kope ilianza ni mwezi wa kwanza, ili tulikie tosha hapo sasa hivi.
Yes.
Na tukajibana bana mpaka tulikia pata video ndio tukarelease nyimbo sasa.
Okay, vizuri sana.
Juu ikuwe na maana.
Asante sana. Na pia nimesikia umesema kwamba audio ni nyingi, zipo nyingi, ila mliona mtoe Bamba Kope. Ni nini sana sasa ndo kilifanya kwa zile audio nyingi ukaichagua Bamba Kope na ukaiachia?
Unajua nyimbo zangu zote ni za bien, lakini Bamba Kope ilikuwa mbo yenye ilikuwa kwanza natakiwa itoke kutokana na muda jinsi ilikuwa na ukweli ya mambo gisi iko naenda hapa kwetu, unaweza leka kuko batu wa mingi wenye ile nyimbo ukisikia kuko watu wenagusa, yaani ukisikia tu straight unaweza angalia fulani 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 ilikuwa Bambe Kope.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Okay. Yeah, na unajua hapo uliposema kuna watu ambao wanahusika na ile ngoma. Ipo skendo pia ambayo ilihusishwa na ile ngoma ikisemekana kwamba umewaandikia watu fulani, kwa sababu hapa siku za nyuma hapa kuna kisa ambacho kilitokea cha sijui wanawake wanaume kufanya nini, sijui mambo ya wanawake. Sasa ikawa kidogo Bamba Kope na inahusishwa na ile tukio. Kwa upande wako ulikuwa umewaandikia wale au ilikuwa vipi?
Unajua ndio wanasemaka kukuwa msanii kuna mtu anatakiwa uwaze nje ya box, yani uwe mbele ya muda.
Yes.
Unajua mie Bamba Kope ni nyimbo nilianza rekodi mwaka jana mwezi wa 10 na nikaanza ma challenge mwezi wa kwanza.
Kwanza. Yes.
Baada ya mwezi ndio vile vitu ile mavideo za wale bajamaa zikatoka. E après sasa zilitoka, watu wakaanza, watu wengine walikuwa basikia nyimbo wakajua maana yake hii nyimbo iliandikiwa juu ya batu.
Yes.
Ni coincidence kuwaza nje ya box.
Unasema video za wale majamaa, tuambie kidogo tuelewe. Majamaa video zilikuwaje?
Yeah, nadhani ulisema mambo ya wanawake, yani naona zijuu.
So nakuuliza sasa mzee wangu, mi kidogo sielewi vizuri. Nilisikia sikia kwa mbali. Yeah.
Yeah, ndio hivyo. Kuna video fulani ziliweza vuja vuja za wajamaa fulani. Yeah, kila mtu anajua.
Yes, na unajua nyinyi ni watu ambao mpo kwenye industry muda mwingi sana. Mpo kwenye industry mshafanya vitu vikubwa na mnaendelea kufanya vikubwa pia. Ila tukiangalia industry yetu kwa ujumla ni kama kuna sehemu hivi tumetoka afu tukafika sehemu tukakwama.
Yeah.
Sasa kwa upande wako unaona hiyo hali inatokea kwa shida gani na tunatakiwa tufanye kitu gani ili tutoke hapo tuendelee mbele?
Unajua mie kitu mimi naweza sema ya kwanza, unaona muziki dunia yote iko inabadilika.
Yeah.
Unaona? Donc vitu vyenye vilikuwa vinapatikana zamani iko ndio viko leo. Zamani hakuwa ma telefone, telefone zishakuwa, zamani kulikuwa ma CD, ma CD hazikuwa tena.
Yeah.
Kwanza zamani sasa tukwenda ku studio, sasa tunaanza muziki. Tukwenda ku studio na tupatia nyimbo mu CD.
Yes.
Unaenda nayo, unakuwa obligé utembee wala utie mcarte mémoire utembee sasa kuma edition ndio napana ile muziki.
Yes.
Lakini hapa sasa kuna kia tena hii ma YouTube, kuna kia ma TikTok, Facebook zinakuwa na nguvu, ma Instagram, unakutana music inabadilika.
Yes.
Sasa kuko gisi sie hatukuweza kimbilia zile ma social media juu batu yetu ya hapa tubatoshe kwa hii dunia ya ma CD ya ma edition tuwapeleke.
Yeah.
Tunakutana ile kitu hatukifanyaka.
Yes.
Na hivi sasa ndio tuko tunaanza weka nguvu juu ya kubatosha huko kuwaleta mwingine dunia, na wakati yenye ni vitu vyenye vinalomba nguvu za mingi, haiko tu unalamuka leo na kesho watu wanakuwa adapté kwa hiyo.
Okay. Na tukiongelea industry kwa ujumla, kuna mafanikio yapi ambayo watu wanayapata kupitia kazi wanazozifanya? Industry inalipa au ndo bado tunajitafuta?
Yeah, industry mimi naweza sema ukitumika sana, ukitia nguvu, kuna kuwaka ile connaissance zenye muziki na kuleteaka, na zile connaissance zinakuwa ni faida kwako, zinaweza kusaidia.
Yes. Yes.
Unaona?
Yeah.
Unaweza kutana muziki inaweza kukutanisha maana yake na watu wenye ni wa maana sana maisha yako.
Ko kupitia mziki unapata connection za watu ambao ni wako vizuri afu wanakuwa na kupush moja mbili tatu.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na ipo skendo pia ambayo saizi inaendelea mitandaoni ambayo inamhusisha Vankson, Tembo na wewe, ikisemekana kwamba Tembo amedai kwamba kama industry hapa nyumbani kwetu imekwama, wewe ndo sababu ya industry kukwama. Kwanza cha kwanza tunaomba utufafanulie kwa lipi, kwa nini waseme wewe ndo sababu ya industry kukwama na kwa nini awe Tembo na Vankson?
Nadhani Tembo ndio mwenye alisema industry inakufa, wanaiua ni mimi na Vankson.
Yes. Yes.
Na kitu kingine naweza ongelea pale Tembo, siwezi muongelea vitu vya mingi. Tembo ni mdogo wangu, ni mtu mwenye alikia mgemu ya Dzaleka, nikamuona, nikamkaribisha, akakia akatusogelea na tukampokea.
Yeah. Yeah.
Tembo tushafanya vitu vya mingi, tushakuwa saba ndugu, urafiki ushapita mpaka tunakuwa saba ndugu.
Yes.
Ni kitu kingine naweza sema hivi vitu viko vinatokea vya maneno ni labda ni kutokuelewa, ye haelewi kiupande wake na sisi hatuelewi kiupande wetu, ndio maana skendo zinakuwa vile.
Yes.
Lakini na kitu kingine naweza ongeza, mtu mwenye yuko na uwa industry sidhani kama anaweza kuwa genjo na kuwa na inspire watu wengine. Juu kukukia kwangu niko source ya inspiration kwa watu wa mingi.
Yes.
Unaona? Kwa vitu mingi venye nilianza fanya vingine vya kufanyaka. Sasa sidhani kama mimi naweza haribisha industry.
Yes.
Nilianza fama launch za ma album, nikafanya shows, nikafanya vitu vya mingi na mpaka leo ningali nafanya. Sidhani kama mimi naweza kuwa source ya inspiration wakati makuta mimi niko na bibi na watoto. Ile makuta mimi naweza itia hata kwa familia yangu, mimi nakamata mimi naitia mu muziki.
Yes.
Sasa sidhani kama mimi naweza kuwa niko naharibisha muziki njia gani.
Yeah.
Na kingine mimi nawaza basanii bote, hata uko unaanza leo, uko na miaka mingi, ukinizongelea mimi sikuwa kinabagua niseme huyu alianza leo, huyu ni wa zamani.
Yes. Yeah. Yes.
Ukikia kwangu ndakupokea, naenda kama kutakuwa besoin kukushauria ndakushauria, wala kama utakuwa na vya kujishauria
Okay, vizuri sana.
tunasaidiana.
Yeah. Na hiyo kauli haijaishia hapo. Tumeshuka hadi comment section tukamwona aliyeanza kwa mara ya kwanza alikuwa ni wewe, Brother Jay Mira, ndio kaja pale uka comment sijui ukahusisha hadi Maza, uongozi wa sanaa hapa nyumbani kwetu. Alafu pia Tembo akaja akacomment kwamba kama yupo msanii ambaye anaona anaweza aje ashindane na mimi. Wewe umetanguliza kusema kwamba Tembo ni mdogo wako. Sasa kwa nini Tembo aje aseme kama kuna msanii ambaye anaweza kushindana na mimi aje tushindane, wakati umemtengeneza wewe, umempokea wewe kwenye industry?
Tembo sijamtengeneza.
Yeah.
Tembo sijamtengeneza, ila Tembo wakati anakia mimi nimempokea, nikuta mgame, unaona vitu sawa vile.
Yes. Okay.
Lakini ile ya kusema kama kwa msanii mwenye anaweza, unajua kila msanii anakuwaka roi mungambo yake, kila anakuwa mfalme mungambo yake, na kila mtu yuko na droit ya kujigamba.
Yes. Yeah.
So mimi nadhani aendelee na mimi ndaendelea kungambo yangu, na kila mtu anayegisi gisi ataconvaincre bafani yake.
Yes.
Nyimbo yake iko Alpha Challenge, watu waende bai support, bafanye ma challenge, nyimbo ya bien, na tuko tunaona ma reaction za batu, kila mtu iko naongea vyake, kwa wana comment hivi, wengine wana comment hivi, kila mtu iko naona.
Okay, vizuri.
Na mimi nyimbo yangu iko YouTube, watu waende waione, ni bien.
Yes.
Kila mtu atengeneze seko yake, isikuwe vitu ya kwanza sema huyu huyu huyu, havina maana.
Okay, vizuri sana. Tumesikia umeomba watu wamsupport na wakusapoti pia kama unavyofanya.
Yeah.
Swali ni kwamba kwa nini sasa wasanii wengi sana wanaamini kwenye kufanya kiki na wasanii ambao maybe wametangulia kwenye industry ndio kutawatoa tofauti na kuungana nao?
Unajua basanii ba mingi banakuwa naamini kumatengano kuliko kuungana.
Yes.
Na wakati mtu anasema mimi nikimclash Jay Mira, watu watanipatia sikio. Mimi nikimclash Tembo, nikimclash Manvi, nikimclash Zuma, nikimclash Vankson, J Dala, watu watanipatia sikio. Wakati watu wanaweza kupatia sikio kwa ile muda tu kutengeneza ile kiki.
Yes.
Lakini sasa ile kiki itaisha. Eske watu tena watarudia tena kupatia sikio? Kama muziki yako ni mbaya, watu hawatarudia tena kuisikia.
Hapana. Yes.
Watakusikia juu ile muda juu first kendo na inaishia pale. Ndio maana ya maana ni kutengeneza muziki ya bien, uilete kwa watu, watu wakonsome. Bila ya kusema oh fulani fulani havina maana. Tuimbe watu wafurahi. Unaona?
Yes, na unajua ni muda mashabiki zako walikuwa wamekumisi japo umerudi na Bamba Kope video na audio, lakini bado wanakuhitaji pia. Una nini cha kuambia wawe na matumaini na wasubirie kuenjoy muziki wako?
Bon, mimi kitu kingine naweza sema kwanza nyimbo iko nakuya, nikizani wewe tulikuwa na wewe studio ulisikia nyimbo.
Yes. Yeah, nimesikia ngoma kali sana.
Tuko naleta nyimbo nyingine ya mpya.
So guys, as gisi mnajua Jay Mira sijawahi kushindwa, sijawahi kushinda nyimbo mwa ya nguvu sana, na mtasikia vitu vya mingi sana, na mimi nadhani ke ndaba surprise tena gisi ni ba surprise kwa hii nyimbo. Vraiment ni nyimbo mwa bien sana, qualité, levels, kila kitu, melody, content, kila kitu bien sana, mtasikia.
Brother, mimi natumaini kwa awamu ya pili ya Alobo Vibes TV hapa nyumbani kwetu ni mara ya kwanza sasa watu wanakuona hapa. Unaweza kuwaambia nini mashabiki zako pia na watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Guys, kitu ya kwanza mimi naweza waambia twende tusubscribe ku Alobo TV, na kingine kia pili mtu support wasanii wote wa hapa kwa nyumba, na kingine nyimbo yangu iko na kuya na niko na lance mama na challenge. Ile mama na challenge ni exclusive, mwenyewe kutakuwa makuta kwa mtu matakuwa wa kwanza.
Bwana, unaambia kwamba kuna mabadiliko kwenye industry. Mabadiliko ya kwanza na kwa mzee wetu legend wetu ambaye anafanya vizuri, anakuambia kwamba mama na challenge itakuwa na mshindi, na mshindi bwana atajipatia kiasi cha hela ambacho bado hakijawekwa wazi kwa cha kufanya, jiandae, fanya kama ni dance dance, maana ni ngoma ya vibe, ni ngoma ya kuchezeka pia. Kuandaa dance nini na nini, ikitokea hiyo challenge imeachiwa, basi upuwe mshindi. Bwana, ulikuwa na Mihano bwana Alobo Vibes TV. Kama kawaida, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate update nyingi next time.